Wagombea wa vyama vya siasa walioteuliwa kugombea nafasi za ubunge na udiwani wanao wajibu wa kuhakikisha kila mwananchi anatimiza haki yake ya msingi ya kupiga kura kwa amani na utulivu ili kupata viongozi bora. Ikiwa viongozi hao watajenga mshikamano na kunadi sera zao, sera za vyama vyao zenye kuonyesha dira ya maendeleo, ni wazi kuwa wananchi watajitokeza kwa wingi kuchagua kiongozi bora muda ukifika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Wilson Elisha kutoka Mwanza.
Kuteua wewe ndugu Hussein Nasoro Amar kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Nyang'hwale kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Ni mgombea mtetezi wa jimbo la Nyang'hwale mkoani Geita kwa tiketi ya CCM Hussein Kasu akitoka kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi Fortunata Maria. Akipokea fomu ya kugombea ubunge wa awamu ya pili kupitia CCM,
Ninawaomba tushikamane kwa pamoja. Mimi kama mteule wa ubunge jimbo la Nyang'hwale na waheshimiwa madiwani kata zote, ninaamini hakuna kata hata moja itaenda kwa upinzani.
Kasu amesema ili wananchi wachague kiongozi mwenye muono wa maendeleo, ni vyema wagombea wakatumia muda mwingi kueneza sera za maendeleo na kuacha kunadi sera za mtu na malumbano yasiyo na tija kwa taifa.
Sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusifanye mzaha tukaiachia nchi hii ikaenda kwa wapinzani.
Katibu wa CCM wilaya Nyang'hwale Gervas Makoe ametoa wito kwa wananchi kuhudhuria mikutano ya kampeni ili kusikiliza sera na hoja zinazoongoza ili kuzichuja na hatimaye kuchagua kiongozi anayetambua changamoto zinazowakabili.
Walipoona tu kura za Hussein 19,000 wakasema huyo huyo, hao wengine basi pembeni. Wakamteua kwa kauli moja ndio agombee jimbo la Nyang'hwale 2015. Ni mbunge wa maendeleo. Mbunge wa nani? Mbunge wa maendeleo. Mbunge wa nani?
Wanachama wa CCM kutoka kata mbalimbali za wilaya hiyo wamefika katika ofisi za chama hicho kushuhudia mgombea wao akitoka kuchukua fomu za kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Wilson Elisha, Star TV, Nyang'hwale, Geita.